Kuharibika kwa mimba kabla ya kutimiza wiki 28 za kubeba ujauzito, kitendo hiki hupelekea kupoteza uhai wa mtoto aliye tumboni. Hatua tofauti muhimu huchukuliwa na wataalamu wa afya ili kuendelea kulinda afya yake ya uzazi. Tuungane na Dr. Lilian Mnabwiru, daktari bingwa wa wanawake katika Hospitali Kuu ya Taifa Muhimbili, akitueleza ni faida zipi muhimu za kutumia afya uzazi baada ya mimba kuharibika. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.
Huduma za afya ya uzazi baada ya kuharibika kwa mimba ndio ile nimesema tunaita kitaalamu comprehensive post-abortion care. Mama ambaye mimba imeharibika, cha kwanza tunataka tumsaidie ili lile tatizo likamilike. Mimba ikiharibika afu ikawa haijaisha, incomplete abortion, tunayo huduma ya kusafisha, kuondoa yale mabaki yote yaliyobakia ili asimletee madhara, kwa sababu yanapobaki mama anaweza kaendelea kubleed, yani kutoka damu nyingi mpaka kupelekea upungufu wa damu na saa nyingine kupoteza maisha. Kwa lazima tumsafishe, tuondoe vyote vilivyokuwa vimebaki katika mfuko wa uzazi. La pili, kwa mfano amepata ile aina ya missed abortion, mimba imeharibika kipindi cha nyuma lakini alikuwa hajui. Tukigundua sasa, inabidi tumsababishe aweze kukitoa kile kiumbe. Kwa kuna dawa ambazo tunatumia kuweza kusababisha mama kile kiumbe aweze kukitoa, kwa sababu katika ule mfuko wa uzazi hakutakiwi kubaki kitu, inatakiwa kubaki kweupe. Tunasema evacuation. Kwa hiyo kuna namna tunamwandaa, tunampa dawa kisha kile kiumbe kitoke. Na kama kimetoka hakijatoka kamili, ndio tunaenda tena kumsafisha. Kama imetoka kabisa yote bila kubakisha mabaki yoyote, pia tunaendelea kumwangalia. Tutarudia ultrasound kuhakikisha kweli imetoka kwenye mfuko wa uzazi, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo cha kwanza kabisa katika huduma tunazotoa ni kuhakikisha ule mfuko wa uzazi hauna kitu ndani, hauna mabaki yoyote ya kitu kilicho kuwemo ndani baada ya ule utoaji wa mimba. Na kama atakuwa amefanya sasa ile utoaji wa mimba usio rasmi, ameenda vichochoroni huko, kakutana na mtu ambaye sio mtaalamu, kamvuruga vuruga, tunayo haki sasa ya kumwangalia yule mama asipate maambukizi, kwa sababu tunasema hii inaitwa unsafe abortion, yani hatujui vyombo alivyotumia, kwa sababu hospitali tunatumia vyombo ambavyo vimefanyiwa utakasaji, tunaita sterilization, utakasaji wa hali ya juu ili kumzuia mama asipate maambukizi mbalimbali wakati unamsafisha. Sasa anapokuwa kule mtaani, unajua ni huduma ambazo ni za kisiri, hatujui wanasafishaje, vyombo wanavyotumia ni vipi. Kwa hiyo mama anakuwa kwenye hatari ya kupata uambukizi wa hatari katika mji wa mimba. Kwa sasa tunaangalia kama hajaathirika kwa kiasi kikubwa, tunampa dawa za kuzuia asipate athari ya hayo maambukizi. La, kama amepata maambukizi, basi tunampa tiba ya kusaidia aweze kupona, na hapo tunatoa dawa kali za kuua vijidudu mbalimbali ambazo anatumia kwa njia ya mishipa ya damu. Kwa hiyo hayo yote tunayaangalia kwa hali ya juu. Cha tatu, tunamwangalia huyu mwanamke kama complete, tunasema kama kitu kilichokamilika. Kwa maana gani? Mbali ya ile huduma aliyokuja kuipata pale, je, mbele kitatokea nini? Tuzuie tena ili tatizo lisitokee. Kwa hiyo kuna huduma ya ushauri nasaha kwamba atumie njia zipi kuweza kukua salama, kujikinga. Kwa mfano kwa wale ambao wanafanya utoaji wa mimba usio rasmi, ili asipate mimba za ajali. Wenyewe wanasema nimepata ajali bwana. Ili asipate zile mimba za ajali, tunayo huduma ya afya ya uzazi ambayo sasa tutampa zote faida zake na nini, na yeye sasa atakuwa huru kuchagua ipi atumie, ili wakati anasubiria ndoto zake zitimie pia awe salama. Kwa hiyo pia tunamwangalia kisaikolojia. Je, ameathirika kwa kiasi gani baada ile mimba kutoka? Labda huyu ni mwanamke aliyekuwa anatamani kupata mtoto lakini mimba imeharibika. Inabidi tumshauri, tumrudishe akae katika hali iliyo sawa ili aweze kuendelea na maisha na kujizalishia huduma nyingine mbalimbali. Lakini pia tunamshauri pindi anaposhika tu ujauzito awai hospitali.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.